Sababu mtu mwenyewe nimesikia kafa saa 11 ile. Ya, nilivyofungua simu tu nikapigiwa simu na mtu wa Marekani kuwa ananiuliza, nikashangaa. Ikabidi mimi nisimame faster nikapanda, kwa sababu huyo ni ndugu, ni binamu yangu, mtoto wa mjomba. Nilikuja kweli nikakuta hapa nyumbani kuna kelele za hatari, watu wanalia vya hatari. Afu vijana wengi wako hapa. Nikamhakikishia ni kweli amekufa. Alikaa na mume wake akazaa naye mtoto wa kwanza, mtoto wa pili, bahati mbaya huyo mtoto naye tena katuacha. Yaani alikaa na mume wake vizuri tu na alikuwa anapendana, nilivyokuwa nawaona walikuwa wanapendana wale. Yule ni mcheshi sana na ni mtu ambaye kama anakufahamu hawezi akakupita bila kukusemesha. Lazima mpige story mbili tatu nini mwache mmecheka ndo huyo anaenda. Kwa kile kitu kinanifanya nimkumbuke kivile na yani nitammiss sana yani.
Tamisi binamu.
Kweli.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Bwana, ni vigumu kutamka, lakini kwa masikitiko makubwa tunakwenda kutoa taarifa hizi zinazohusu kifo cha bimdada ambaye amekwenda kutuacha na kuaga dunia leo hii hapa tarehe 7 za mwezi wa 9 mwaka 2025 katika kijiji cha Jean maeneo ya huku kabisa juu. Baada ya kuweza kuzipokea taarifa kuhusu kifo cha bimdada, tukaona tuweze kufika maeneo yenyewe ambayo tumeweza kubahatika kupata mtu ambaye anaweza kutuambia namna ambavyo alivyomfahamu bimdada alikwenda kutuacha, lakini pia alikuwa anaishi vipi na majirani, lakini pia taarifa kamili kuhusu kifo cha bimdada tutakwenda kuzipata kutoka kwa familia. Niko na kaka yangu hapa, atakwenda kujitambulisha, lakini pia tuweze kumfahamu alikuwa anamfahamu vipi marehemu alikwenda kutuacha. Hivyo kaa sawa, hii ni Sadi TV, endelea kukumbatia. Naitwa East African Boy Chacha Brown akishua, nyuma kamera yupo Clever Director kukuletea matukio yote live bila mitetemo wala flu. Endelea kukaa hapo na kupoa. Hii ni Sadi TV, fahari yako, endelea kukumbatia. Tuko hapa mpaka baadaye kabisa. Habari yako kaka?
Nzuri.
Mzima.
Nzima ndugu yangu.
Sasa tungependa kufahamu unaitwa nani kaka yetu?
Naitwa Amigo almaarufu Stare. Yeah.
Mkazi wa kijiji cha Jean.
Mkazi wa kijiji cha Jean.
Sawa, na imani zipo taarifa za msiba ambao umeweza kutokea katika kijiji chenu, na imani taarifa hizo nazo.
Taarifa kweli tunazo.
Sasa ningependa kufahamu taarifa za msiba zilikukuta ukiwa wapi na kwa muda gani?
Mimi kwanza nilipata hiyo taarifa nilikuwa bado nimelala, nipo nyumbani kwangu nimelala, kwa sababu mtu mwenyewe nimesikia kafa saa 11 ile. Ya, nilivyofungua simu tu nikapigiwa simu na mtu wa Marekani kuwa ananiuliza, nikashangaa. Ikabidi mimi nisimame faster nikapanda, kwa sababu huyo ni ndugu, ni binamu yangu, mtoto wa mjomba. Nilikuja kweli nikakuta hapa nyumbani kuna kelele za hatari, watu wanalia vya hatari. Afu vijana wengi wako hapa. Nikamhakikishia ni kweli amekufa. Kwani nilikuwa nipo nyumbani ndo nimepata hizo taarifa.
Ilikuwa ni asubuhi.
Asubuhi saa 11 alfajiri.
Kwanza niseme tu pole kwa kuweza kuondokewa, namna ulivyozungumza kwamba ni binamu yako, mtoto wa mjomba, shangazi.
Mtoto wa mjomba.
Mtoto wa mjomba.
Ndio.
Kwa namna ulivyomfahamu bimdada alikuwa anaitwa nani, lakini pia alikuwa anaishi vipi na ndugu na majirani?
Kwa majina sisi tunamfahamu kwa jina la Owana. Owana, na ni mtoto ambaye amezaliwa hapa hapa, anajulikana sana, na ndio maana ukifika kwenye kilio pale utakuta vijana wako wengi pale kweli nyomi, kwa sababu ni mtu ambaye wamekuwa naye, tumeishi wote hapa, japo mtu ana mapungufu yake, lakini yule mtoto kiukweli hana makuu sana na watu. Hakuna ambaye anaweza akamsemea kibaya. Yeye kila mtu alikuwa ni rafiki yake, atacheka na kila mtu, anapenda, ni mtu sana wa kutania na watu. Yaani kama ni kucheka na watu anacheka na kila mtu. Yeah. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimetusikitisha sababu ametuacha na ni mtu ambaye tumezoeana naye muda mrefu, mtu unamuona alivyokuwa, mnakuwa wote kwa pamoja, ni kinaleta majonzi yani.
Tena kwa furaha. Naamini nadhani kwa namna ulivyo nani na imani hivi, kwa kumbukumbu zako, mara ya mwisho kumuona na kuzungumza naye ilikuwa ni lini?
Sikumbuki kivile, ilikuwa sijui mwezi wa 6 au wa 5 nilikutana naye, alikuwa yuko na mume wake. Alikuwa hajaanza kuumwa, alikuwa bado yuko vizuri kabisa. Nikakutana naye, mimi niko kwenye pikipiki napita hivi, akaanza kunisalimia kwa nguvu sana, mimi nilikuwa hata sijamuona. Nimekuja kugeuka nyuma, nikamkuta, nikasimama tukaongea naye. Toka kipindi hicho hadi hivi, yani nimekuja kusikia tu taarifa za yeye kufa. Sikujua aliumwaje, mtu alianza kuumwa lini, nimekuja kupata tu taarifa mtu kafa. Kimeniuma sana.
Pole sana.
Asante, inshallah.
Vipi hali yake ya ndoa dada aliyekwenda kutuacha?
Yeye kweli alikuwa anaishi na mume wake, na toka alivyoolewa mimi sikuwahi kusikia eti karudi kwao. Ni mwanamke kwanza, mimi nilikuwa sitegemei kama angekaa kule, ila niliona vya ajabu sana. Alikaa na mume wake akazaa naye mtoto wa kwanza, mtoto wa pili, bahati mbaya huyo mtoto naye tena katuacha. Yaani alikaa na mume wake vizuri tu na alikuwa anapendana. Nilivyokuwa nawaona walikuwa wanapendana wale watu.
Picha mtandaoni tulikuwa tunazi.
Ni kweli, kwa sababu kila sehemu ukimkuta lazima mume wake naye utamkuta. Kwa alikuwa waachani kivile. Niona pale kuna mapenzi ya ukweli, walikuwa wamependana wote wawili kiukweli. Yeah.
Ni mambo gani ambayo yatakufanya uzidi kumkumbuka bimdada yetu ambaye amekwenda kutuacha?
Ucheshi wake. Yule ni mcheshi sana na ni mtu ambaye kama anakufahamu hawezi akakupita bila kukusemesha. Lazima mpige story mbili tatu nini mwache mmecheka ndo huyo anaenda. Kwa kile kitu kinanifanya nimkumbuke kivile na nitammiss sana yani.
Tamisi binamu.
Kweli.
Kuna namna nasema binamu nyama ya hamu.
Yule mimi ni kama dada. Yaani nyama ya hamu kwa wengine, lakini yule mimi ni kama dada.
Asante sana. Wakumbushe jina, lakini pia kuelekea ili tukio la maombolezo, na imani kwamba mnayo huzuni kubwa ndani ya mioyo kama familia, na imani nayo pia ni miongoni mwa familia.
Ndio.
Japokuwa kuna baadhi ya vitu ambavyo tutategemea familia waweze kutuelezea zaidi, ambayo labda pengine kwa upande wako inaweza isitoshe. Natamani uweze kuzungumza na watu ambao wako maeneo tofauti tofauti hapa duniani ambao walimfahamu bimdada huyu, lakini pia uweze kutoa neno lolote kama binamu yake. Unaweza kuambia kitu gani watu ambao walimfahamu bimdada huyu?
Ya kiufupi tu mimi niwaambie yote ni maisha, hakuna atakayeishi milele. Japo kaondoka mapema, hiyo ndo gari yake. Tuvumilie tu, kila mtu atakufa. Japo kweli kuna majonzi kwa sababu amekufa bado mtoto, ni mtoto sana kweli, tena kaacha katoto kamoja. Ya, kwa majonzi makubwa sana. Nafikiri kila mtu ana majonzi anayemfahamu, kwa sababu siamini kama kwa wale wanaomfahamu kuna ambaye atakuwa na historia mbaya na huyu mtoto. Siamini. Inawezekana, lakini siamini, kwa sababu alikuwa anaishi na watu vizuri tu, ila ndivyo dunia ilivyo, wote tunapita. Inabidi tu tujipe moyo, katangulia yeye na sisi tutamfuata. Ya, na tuwe tu na imani, siku moja tutamuona. Nimeshukuru sana kwa sababu kwa maneno niliyoyasikia kutoka kwa mama yake, mwisho wake ulikuwa ni mzuri. Maneno yake ya mwisho kuongea na mama yake yalikuwa ni mazuri, kwa ikizingatia sisi ni familia za Kikristo. Ya maneno yake ya mwisho aliomba watu wakaimba, wakaomba, akawaaga watu tu kiulaini, aliongea nao maneno ya mwisho mazuri ya Kikristo, yani ambayo kila Mkristo akiyasikia atakuwa ana faraja ndani yake ya kuona huyu kafa vizuri.
Na namna hisia za ndani waga zinampelekea mtu labda pengine aweze kuona mwisho wa maisha yake. Ni kitu ambacho umekiona naye pia kwa bimdada kabla ya kufariki.
Ndio maana nimesema mwisho wake aliujua kwanza. Baada ya yeye kuona hali imekuwa mbaya, aliwaita watu akamwambia mama yake naomba tuimbe, akatoa wimbo mwenyewe pale, wakaanza kuimba, akaambia watu tuombe kwa sababu mimi hapa naenda. Aliacha ameongea maneno ya mwisho mazuri ya Kikristo ambayo sio kila mtu anafanikiwa kufanya yale. Hata kama wewe ni Mkristo unaweza kuwa unaingiaga kanisani, lakini sio kila Mkristo anayefanyaga yale aliyoyafanya. Mimi nimeshukuru Mungu sana kwa lile amepata neema kubwa. Ile ni neema kwa sababu ile ni bahati. Kutamka maneno ya mwisho ya Kikristo kama yale, mtoto mdogo kama yule. Kwa hawa watoto wa siku hizi tunaowajua sisi, kumjua Kristo mwisho wake vile ni vigumu sana. Lakini mimi nina imani yule mtoto tutaonana tu kama ilivyo imani yetu ya Kikristo.
Asante sana kwa muda wako.
Asante.
Asante na imani umeweza kusikiliza mambo mengi kuhusu kifo cha dada yetu Owana ambaye amekwenda kufariki katika kijiji hichi hapa cha Jean. Na imani tumekwenda kuzungumza na moja kati ya ndugu wa familia kwa bimdada huyu aliyekwenda kutuaga. Na pamoja na hayote hayo hakuna maneno ambayo tunaweza tukazungumza ambayo yanaweza kutosha kupelekea kifo cha ndugu yetu huyu ambaye amekwenda kutuacha. Niseme tu pole sana kwa ndugu jamaa na marafiki ambao wamekwenda kuguswa na msiba huu, lakini pia kwa familia ambayo imekwenda kuondokewa na marehemu huyu. Owana ni binti ambaye watu walimpenda, aliishi vizuri na watu kutokana na Taarifa tulizokwenda kuzipokea, lakini pia kuna kauli moja inasema kwamba kufa usifiwe, ishi uzomewe. Lakini yote na yote niseme tu kwamba Mungu ametoa, Mungu ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Kama Sadi TV tunatoa pole kwa ndugu jamaa na marafiki waliokwenda kuondokewa na ndugu yetu huyu. Niseme tu taarifa zote zitakazojiri utakwenda kuzipata hapa hapa Sadi TV. Endelea kukaa hapo. Ni East African Boy Chichi Brown Akishua, nyuma kamera Clever Director. Bye bye.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.